Imeshinda michezo yote ambayo kocha huyu amesimamia. Michezo yote. Yanga hakuna mchezo ambao imeondoka uwanjani imeruhusu bao chini ya kocha huyu. Sijui kama unanielewa. Lakini kwa sababu tunasubiri goli, goli tunalisubiri, ukishaona dakika 60 halipo, bado halijafungwa. Sasa pale watu wanaangaliana usoni, kila mtu anamwangalia mwenzie, minong'ono inaanza, pressure inakuwa kubwa. Lakini yote kwa sababu gani? Wachambuzi walichambua Yanga inacheza vibaya, Yanga ina kocha mbaya. Kama mnaendelea kuchambua hivyo, maana yake sasa pressure inaongezeka kwenye Champions League. Nchi haitafanya vizuri kwenye Champions League sababu mnapoipressurize Yanga, hamuipressurize Yanga peke yake. Watu wanasema sawa, Yanga anacheza vibaya, tumwangalie Simba anachezaje. Ukifika kwa Simba ndo unakuta anapigwa mwingi kuliko hata Yanga Afrika. Sawa, Yanga Afrika na Simba. Ukitoka hapo utaenda kwa Azam, confidence anaitoa wapi? Kama wakubwa wake wanasema. Utaenda kwa Singida, confidence wanaitoa wapi? Lakini wanapaswa kuchambua football ndani ya dakika 90 na impact ya mechi kwa mechi. Mechi hii haikupaswa kuwa na presha kubwa kutoka kwa wachambuzi. Mimi nakataa. Yanga anaongoza bao 3 away, anakuja nyumbani, wachambuzi mnatuongezea pressure kweli? Hebu hii tuiongea, ni bao 3-0 unatuongezea pressure. Tuache kufocus na next match. Mechi kama hizi unakuta kwenye nchi za wenzetu wanaanza kuangalia miundombinu kwa stage inayofuatia. Wanaanza kuangalia kama Yanga na mchezo unaofuatia mgumu wa ligi, na sio mchezo mwepesi. Mchezo wa Yanga na Mbeya City ni mchezo mgumu kweli kweli away. Hii ligi kuu Tanzania bara nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Maana yake unaweza ukawa na mchezo mgumu ndani kwenye ligi kuliko mchezo wa Champions League. Hiyo noti kutoka kwangu nakwambia. Yaani usichukulie poa, unaweza ukawa na mchezo mgumu wa ligi kuu kuliko wa Champions League. Huu mchezo wa leo tuliocheza na hawa wale si walite, inawezekana huu mchezo ukawa ni wa kawaida kuliko ule tunaenda kuucheza Mbeya. Why pressure iongezeke kwenye mchezo huu kuliko ule mchezo wa Mbeya dhidi ya Mbeya City? Na wasii wana Yanga wenzangu, tuje uwanjani kuisupport timu. Tukifika uwanjani wakati tunalisubiri goli, sisi kazi yetu ni kushangilia. Wakati haya majukumu mawili yanazungumzwa, jukumu la mwalimu tumwachie mwalimu kwenye pitch afanye kazi yake, na sisi tutimize majukumu yetu. Lakini kama mtakuwa mpo nyumbani mnaangalia mpira kwenye TV, unasubiri baada ya mpira kuisha umsikilize mchambuzi, utaingia chaka. Wachambuzi wetu ndio hao wachambuzi ambao mpira ukiisha wanavaa jezi za Simba, wanakaa kwenye redio, anaichambua Yanga. Hawezi kuichambua Yanga katika ubora wake.
Lakini God, mmekuwa haya mazingira ya kuenjoy football yameletwa na uongozi na timu yenu kwa ujumla. Mara nyingi mnapoitwa uwanjani huwa mnaambiwa njooni muone burudani. Pengine hiko ndio ambacho kinayaleta haya.
Na burudani ya soka kaka ni magoli.
Ndio.
Burudani ya soka ni nini? Ni magoli. Hakuna kitu kingine. Mpira wa kikapu una magoli 100 na 200 na watu wa Marekani wanakuambia hawezi kwenda kuangalia mpira wa football, mpira wa miguu kwa sababu una magoli machache. Wao wanaenjoy magoli mengi, ndio maana wanaenda kufuatilia mpira wa kikapu. Sisi tumeamua kuchagua mpira wa magoli wa miguu. Watu wa score kwa kutumia miguu, tuone namna ambavyo watu wanatengeneza nafasi wana score. Yanga fanyi hivyo. Yaani labda nikuulize wewe, tangu umeiona Yanga msimu huu mechi gani hawajascore goli?
Amesukuma mechi zote.
Umeona mechi gani Yanga ameruhusu bao? Hami unataka ni enjoy nini zaidi ya magoli yanayofungwa? Leo naenda nazungumza namna ambavyo goli la Pacome Zouzoua lilivyotengenezwa. Aina Andre Boyeli alivyokuwa anacheza touch line zile soft touch mpaka kupelekea goli la Pacome Zouzoua. Ukifikiria siku kama 10-20 zilizopita Kibu Denis alikosa goli kama lile. Alicheza touch za soft namna ile na Dese Mukwala, kwa sababu Kibu sio X factor, alikosa goli la aina ile. Pacome ni X factor, tena sio X factor moja, ni 3X factor. Pacome Zouzoua kascore goli la aina ile.
Mimi unataka ni enjoy kitu gani? Sawa, kuna ule mpira ambao watu wanasema mashata shata, pasi nyingi nyingi.
Ndio.
Hiyo ni mifumo ya kila mwalimu, sio kila mwalimu anafanana kwenye combination. Madrid kafa leo bao 5-2, unanielewa? Madrid kafa bao 5-2. Nani ajui mfumo anaotumia Diego Simeone? Una mvuto, kuna pasi nyingi.
Hamna.
Yule Xabi Alonso si ni kocha mzuri?
Ndio.
Madrid si ana wachezaji wakubwa na wanacheza mpira mkubwa. Matokeo ya 5-2 kwa Madrid, Madrid wamefurahi kuliko Atletico. Sijui, lakini mimi kwa upeo wangu mdogo ambao nafuatilia football, nahitaji mwalimu ambaye atanihakikishia kunipa kombe. Mwalimu mechi 6 hii sijui ya 7 ananipa alama 3, haruhusu bao, ni mgumu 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 kumfikia, mgumu kweli kweli. Na ukifika golini kwa Yanga mara moja inachukua time kufika kwa mara nyingine. Mi kwangu naamini ni mfumo ambao utatugea makombe mengi sana. Inawezekana hata Afrika tunao uwezo wa kufika semi final ya Champions League ya Afrika kwa kutumia aina ya mfumo anaotumia.
Ally Kamwe anasema mnazungumza hivi kwa sababu hamna mnayefananishwa naye, yani mnafananishwa nyie kwa nyie.
Ni sahihi, na hata wanaoikompea Yanga kucheza hawawezi kukwambia Yanga anacheza vibaya, mwangalie Simba anavyocheza. Yupo huyo mchambuzi, hata kama ni shabiki wa Simba, tafuteni huyo Farhan Kiamu, mtafuteni sijui Jemedari Saidi, watafuteni wachambuzi wenu wote wanaochambua mpira, mwambie akompee Yanga anavyocheza na Simba. Hapa nitarudi kwenye mchezo wa ligi kuu tu, michezo miwili iliyochezwa, Simba alivyocheza na Yanga alivyocheza. Mpinzani aliyecheza na Yanga Pamba Jiji kaja kakamilika akiwa na substitute zote, hajaja na timu ya vijana kwa kulazimika, sijui labda akafungiwa wachezaji. Young Africans amepiga mashuti mengi on target, amekosa big chance nyingi. Young Africans amepiga shot off target za kutosha. Yanga kwenye lango lake hajaruhusu mashambulizi mengi. Simba amecheza na Fountain Gate hapa, watu wanapigwa zilizostahili, wanapigwa vitobo kina Shomari Kapombe, wale jamaa pamoja na kwamba wameweka wachezaji wengi wa under 20 na bado walikuwa wanafika golini mara nyingi kuliko Yanga alivyofikiwa kwenye lango lake. Ndio maana nimekwambia hata wachambuzi wa mchongo ambao wanachambua mpira Bongo hii, wafateni, waambie Yanga anacheza vibaya, timu gani ambayo inacheza vizuri wanaoiona wao hapa nchini sasa hivi wanaweza kuikompea na hiyo Yanga. Wakikompea watakwambia Yanga ya Gamondi, Yanga ya Miloud, watakwambia Yanga ya Profesa Nasir Nabi, ndio wanakompea Yanga dhidi ya Young Africans. Hiyo hiyo tu. Whatever the case, bado tuko kwenye kiwango bora. Young Africans ni club kubwa, endeleeni kupiga kelele. Sisi Yanga Afrika tutakuja uwanjani kwa sapoti wachezaji wetu, tuende tukachukue kombe. Msimu huu ni mwingine, hatuwezi kushangilia mafanikio yaliyopita, yalishapita. Focus yetu sisi mashabiki saizi ni timu yetu msimu huu kwenye jezi hii imepata nini? Tusubiriane hapo. Waambieni hao wapinzani wetu hao. Waambieni hao ambao mnawasifia na timu zao waje wakutane na Yanga ya uzi huu yenye uchu wa mafanikio. Tutaelezana taratibu, tutaelezana. Ni kerubu mwendo wa kerubu, kerubu mwendo wa kerubu, atafungwa kila mmoja wao. Simba katika hizi mechi zilizopita 5 kashafungwa na tutamfunga tena. Kama kuna mwingine mnaona anastahili kutuzuia aje. Hata hao Al Ahly mnaowaona nyie mnawawazia, wakishafika kwenye hii ngome ya Benjamin Mkapa watatueleza.
Hata
Timu hii, shika maneno yangu, shika maneno yangu, huyo National Al Ahly, Yanga hii tena.
Godi hiyo tuisikie tena.
Mimi natamani rais wa Young Africans asifanye maamuzi magumu, huyo kocha amwache aendelee kufundisha, aje akanyage National.
Asisikilize maneno ya watu.
Shekhe, timu hii ya kocha huyu huyu Azizi Andambwile akiwa amesimama kwenye namba 6, waje hapa. Hii ni ngome ngumu kwa Yanga. Akija hapa mtu atakufa yeyote, na hii timu inao uwezo wa kwenda kushinda away.
Hapo nakuwa hujamuingia Folz sasa. Hapo nakuwa hujamuingia Folz kama unavyomuingia.
Mimi nimemwachia majukumu yake shekhe. Mimi ni shabiki, kazi yangu ni kununua tiketi kuja uwanjani. Yanga ilipo mimi utanikuta nipo.
Kwa nini asichukue maamuzi magumu? Umesikia chochote?
Kwa sababu maneno yenye anakuwa mengi.
Maneno akisha kuwa mengi, miluzi mingi huwa inampoteza mbwa.
Una hofu?
Ni kitu kibaya mno kupigana pressure wenyewe kwa wenyewe. Alafu sasa sisi tunapigwa pressure na waandishi, wachambuzi. Hivi mimi nawauliza nyinyi waandishi wa habari, nyie Miloud hamkutani naye? Nyinyi si waandishi? Kwa nini mje kutuuliza sisi kwamba Yanga anacheza vibaya? Mimi nafundisha. Sinawauliza nyinyi?
Nyinyi ndo mnalalamika.
Nyinyi ndio mnazungumza.
Sisi pia ushamsikia mshabiki wa Yanga anasema timu inacheza vibaya?
Ndio, ndo wamejaa.
Wanaosema timu inacheza vibaya ni wachambuzi wanaochambua mpira Bongo. Anayefundisha timu ni Miloud. Na nyie kila nani huyu Romain Folz. Kila siku Romain Folz anakuja kwenye pre-match meeting sijui nini zile siku moja kabla ya mchezo anaongea na waandishi wa habari. Betha, unakuwepo unakuaga upo? Unakwepogi. Wewe unakuwepo au upo? Miloud jana tu mlikuwa na press conference na kocha pale Jangwani. Romain Folz mlikutana naye Jangwani. Wakati mnazungumza naye mkamhoji maswali, kwa nini hamkumuuliza hayo maswali? Mimi nafundisha. Mimi sifundishi, mimi kazi yangu kushangilia timu ikishinda na enjoy. Na niwaambie mimi nafurahi timu yangu ikishinda, sio kufungwa tu. Mimi kitu sikipendi kwa Yanga ni kufungwa.
Ndio kitu ukipenda.
Wallahi lazima hiyo nikifungwa nachukia hiyo, kuanzia hapa Taifa mpaka nafika nyumbani naweza nikapotea.
Bwana bodi
Lakini timu ikishinda na enjoy. Mimi hapa sasa naondoka, naenda zangu nyumbani, naenda kuenjoy maisha na mama watoto. Na enjoy tu.
Leo tujakuwa na mikate.
Leo mikate imeletewa oda mapema, watu wamechukua yote. Wamekosa hata hapa kwenye habari. Asanteni ndugu zangu.